Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tunaendelea tena na kipindi chetu cha adhkar na dua, na leo walilahi hamdu, tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, bado tunaendelea kutoa darasa za Ramadhani na darasa mbalimbali za dua. Kwa nini tunapenda sana kuleta adhkari hizi na dua? Tunaleta adhkari na dua kwa sababu nia ni kujiepusha na shirki na twende tukamwombe Mwenyezi Mungu kwa haja zetu. Mwenyezi Mungu tofauti na mwanadamu. Mwanadamu hapendi kuombwa mara kwa mara. Mwanadamu hapendi shirki. Utamwomba mara kwanza atakupa, utamwomba mara pili atakupa, lakini baada ya hapo ataanza kukukimbia sasa. Ataona yeye kumbe huyu ameshaona mimi niko hivi, anakukimbia shekhe. Lakini Allah usipomuomba yeye ndo anachukia. Ukimuomba Mwenyezi Mungu anafurahi. Ud'uni astajibu lakum, kwamba niombeni nitakujibuni. Huyu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu anachukia sana mja akaenda kumuomba mtu au akaenda kuomba kitu kisichokuwa Mwenyezi Mungu, asiokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anachukia sana jambo kama hilo. Tumuombe Mwenyezi Mungu, yeye ndo Allahu Samad, yeye ndo anakusudiwa kwa haja. Lam yalid, hakuzaa, wala yulad, na wala hakuzaliwa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe ndio tunakuabudu na wewe ndio tunakuomba msaada. Kwa hiyo msaada sisi wa kumuomba ni Allah, sio binadamu shekhe. Tumuombe sana Mungu kuliko kuomba sana watu shekhe. Kuomba visivyofaa, kwenda kumshirikisha Allah, kwenda katika matambiko, wala kumsaidia mtu shekhe. Haizidi haipungui, utaingia motoni shekhe wangu. Kwa hiyo leo nataka nikuelekeze dua. Dua hii utaisoma baada tu kumaliza kufuturu. Umefuturu, umemaliza, umesoma ile dua ya kumaliza kufuturu, utakuja utasoma dua hii sasa. Kwa nini nakuletea dua hii? Dua hii inasaidia kwa mtu mwenye huzuni, kwa mtu mwenye madeni yamekuzidi sana, kwa mtu mwenye msongo wa mawazo, mambo yako magumu, maisha hayaeleweki, familia iko shaghala baghala. Basi wallahi, ukiwa unasoma dua hii kila baada ya kufuturu, Mwenyezi Mungu atakuondosha katika huzuni, Mwenyezi Mungu atakuondosha katika msongo wa mawazo, Mwenyezi Mungu atakutoa katika hali uliokuwa nayo na kwenda katika hali nyingine. Jamani, dua ni silaha kwa waumini. Muumini yoyote silaha yake ni dua, na hakuna na miongoni katika nyakati bora za kuomba dua, basi mojawapo ni ule muda mja anafuturu pale. Ukiwa unafuturu ukiomba dua, basi dua yako ina asilimia 99.9 ikapata majibu ya haraka sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunakumbushana, tunaelezana ili kila mmoja aende katika utaratibu huo, akamuombe Mungu wake, akamuombe Mola wake katika utaratibu kama huo. Jamani, Mwenyezi Mungu anapenda kuombwa jamani. Na huu ni mwezi wa Ramadhani, huu ni mwezi wa dua, ni mwezi wa Qur'ani, ni mwezi wa kulia sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah. Sasa chukua karatasi na peni, nene nikupe utaratibu wa kuisoma dua hii. Na dua yenyewe sio ndefu, ni dua fupi sana. Nitaiandika hapo chini inshallah, nitaiandika hapo chini. Kisha baada hapo yule anahitaji basi aweze kuichukua na aende akaifanyie kazi dua hii. Lakini kabla sijakuletea Muislamu, niwakumbushe kwa wale ambao bado kutoa sadaka zao kwa ajili ya kuchangia mayatima, futari pamoja na daku. Sasa hivi kuna kilio cha sukari. Tunahitaji sukari kama kilo 40 na vidumu viwili vya mafuta ya kula. Hata vile vya lita 10 10 vile tunavihitaji. Na ukiangalia vitu vyote hivi gharama yake sidhani kama inafika hata 150,000 shekhe. Anaweza kupatikana mpenda kheri mmoja tu akatoa yote hiyo shekhe, ikawa ala wasala. Tunaomba kila mpenda kheri afanye hivyo, na pakuleta utafikisha msikitini hapa Masjid Islamia Buguruni hapa Sheli. Ukifika nje ya ofisi ya imamu utakabidhi katika ofisi ya imamu na tutachukua jina lako katika yule ambaye atakayeleta vifaa hivyo. Ama kama uko mbali, uko nje ya nchi, basi unaweza ukatumia hata kwa namba ya simu, mzigo wako huo utafika katika namba 0740 50 34 mwisho 54. Hiyo ni Voda, na Airtel ni 0788 90 51 51.
Inshallah sasa tuingie katika hii dua. Chukua karatasi yako na peni nikutajie utaratibu wa kufanya. Utakaofanya ule muda ishaadhiniwa adhana tayari ya magharibi na tayari umefuturu, yani umeadhiniwa adhana ukafuturu na ushamaliza kufuturu tayari, ukasoma dua ya kumshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kufuturu. Basi ukimaliza ile dua baada ya kufuturu ndiyo utasoma dua hii. Yasikilize kwa makini sana sasa. Hii inakuondolea huzuni, inakuondolea tosononeko, inakuondolea kwa yule mwenye madeni, ana msongo wa mawazo, mambo yamekuwa mazito sana. Basi utasoma hivi, isikilize. Utasema ya Aliyu ya Kabiru ya Alimu ya Kadiru ya Samiu ya Basiru ya Latifu ya Khabiru. Utarudia hii mara tatu. Yani ya Aliyu ya Kabiru ya Alimu, ya kwanza ya Aliyu, alafu ya Kabiru, ya Alimu ya Kadiru ya Samiu ya Basiru ya Latifu ya Khabiru. Alafu utasema ya Farijal Hammi ya Farijal Hammi ya Kashifal Hammi ya man liabdihi yaghfiru wa yarham. Narudia tena, utasema ya Farijal Hammi ya Kashifal Hammi ya man liabdihi, ya man liabdihi yaghfiru wa yarham. Astaghfirullah rabba albalaya, astaghfirullah rabba albalaya, astaghfirullah min alkhataya. Hii utarudia mara tatu. Hii ya farija alhammi ya kashfa alghammi, hii utarudia mara tatu. Na hapa astaghfirullah rabba albalaya, astaghfirullah min alkhataya, utarudia mara tatu. Alafu utasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Hii utaifanya mara 50. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mara 50. Narudia tena, baada tu kufuturu futari yako tayari umesoma dua, baada ya kufuturu tayari utasoma dua hii, utasema ya Aliyu ya Kabiru ya Alimu ya Kadiru ya Samiu ya Basiru ya Latifu ya Khabiru. Utarudia hiyo mara tatu. Baada ya hapo utasoma ya Farija alhami ya Kashifa alghami ya man abdihi yaghfiru wa yarham. Utarudia hapo mara tatu, alafu astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah min alkhataya, utarudia mara tatu, alafu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha, utafanya mara 50. Wallahi, baada ya hapo mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaona muujiza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Insha Allah tukutane katika darasa lijalo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.